Yetu mpya naye anampenda Mbosso. Kwa unapomfahamu Mbosso, kitu gani ambacho unaenda kukifikiria kukipata katika EP yake?
Mbosso ni moja kati ya msanii mzuri sana. Mbosso anaandika sana, ana melody kali, ana hekima, mstaarabu, anajua kucheza na muda, unajua ile anajua hii ngoma gani kwa muda fulani huu unatakiwa ipigwe hivi, ipigwe hivi. So mimi na expect kwamba EP ya Mbosso itakuwa ni kali kali kali. Sababu hata nimesikia baadhi ya nyimbo ambazo tayari ambazo zimetoka kipande tuna zimeshahit. Unaelewa? So yeah, hivyo.
Okay, sawa. Maana kulikuwa kuna mambo mengi sana bana Lukamba tumeona katika shughuli za WCB Wasafi hajaalikwa, lakini this time bana nimekuona na invitees na bana Diamond, kumbe na post mpaka Lucashnet bana. Nilikuwa nasikia sorry kwamba pengine ingekuwa announced yesterday, lakini sijafuatilia vizuri. Kwa wale ambao wanafikiria kwamba wewe na Wasafi ndio ilikuwa Kushner, unawaambia nini? Maana tumekuona leo na umekuwa invitees kabisa.
Mimi labda niwaambie kitu kimoja, Wasafi ni familia yangu. Wasafi ni mimi ndio imenilea. Mimi natoka chuo, mimi ni kampuni ya kwanza kufanya nayo kazi ni Wasafi. So ndo kampuni ya mwanzo na mwisho kufanya nayo kazi. Kutoka hapo nimetoka ndo nimejiajiri mwenyewe, umeelewa? Kwa Mama Dangote nani wote ni familia yangu. Mimi hamna mtu ambaye anaweza akanitoa Wasafi bro. Anytime mimi nikiamua Wasafi narudi na ninaweza kufanya mambo yangu yakaenda kama kawa yani. Wewe unaona machao wenyewe wamesurrender sasa hivi.
Lakini kuna watu wanawishi kumwona Lukamba akiwa katika malumbano na mabosi zake za zamani. Unajua iko kitu eh?
Itakuwa ni utovu wa nidhamu. Mimi siwezi kuweka malumbano na Diamond. Mimi siwezi kuwekana malumbano na mtu ambaye amenitengeneza kuwa Lukamba. Umeelewa? Yaani huo ni upumbavu hali ya juu, yani umeelewa? Wale ni familia yangu. Basi kuna watu walikuwa wanatamani hiyo kitu na walikuwa wanachochea sana hiyo kitu. Lakini mimi ni na akili zangu mstaarabu, naelewa na najua fadhila, najua heshima, umeelewa? Mimi nimelelewa kwenye maadili. So mimi siwezi nikakaa nika disrespect mtu, nakaa kimya navumilia, atakayeongea ongee. Unaona mwisho wa siku wapi? Si ameisha.
Sawa. Umesema kuna machawa walikuwa wanatamani kumwona Lukamba atoke. Na maana kulikuwa kuna watu wanapiga unafiki chini kwa chini, Lukamba ndo achukue kabisa moja kwa moja aonekane snitch.
Wao na wewe unawajua. Sio ndio waliokuwa na kazi mitandaoni ya kuongea ongea shit za ovyo ovyo. Unaona kabisa sasa nimekuja yani na natamba naenda kule nao wasalimia ili wajue vizuri kama Roy waume vizuri.
Okay, sawa. Maana kuna watu walisema pengine Lukamba atamponjia Baba Levo kwa sababu kuna kauli Baba Levo akawa anaongea kwamba Lukamba katimuliwa sio na nini kama hajaondoka kiuzuri hivi. So tunaenda kumpa gwara mwanetu Baba Levo nini mwana shout out nini.
Baba Levo ni mtu wa Kigoma mwenzangu. So nafikiri alikuwa anaongea kwa sababu labda alikuwa hana hela siku hiyo, labda akawa anaona angeongea kidogo, si unajua? Baba Levo mwanangu. So mimi naheshimu alipofika na yeye pia atambue kwamba kipindi anakuja kwa Shilole pale alikuwa ananikuta mimi pale, au sio? Lakini alikuwa anaomba kukutana na Diamond nini na sisi tukawa tunamfanyia connection. So akumbuke tu hilo. Ukishakumbuka hilo ujue namna gani. Alafu mimi ni mwanaume napambana, unaelewa? Mimi napambana, huwezi jua, you never know, miaka miwili baadaye mimi nitakuwa ni nani. Pia naweza nikakuajiri tena vile vile. Unajua, unaelewa? Mimi sasa hivi ni boss, unajua, na Kashneti na Magix Media nafanya nini, mambo kibao. So yeah.
Mimi last time nilipiga story nayo kasema kwamba sasa hivi wewe hauna ubaguzi na msanii yoyote, kwamba Harmonize ni mwanao, ikitokea kwenye swala kufanya biashara mtafanya biashara, Ali Kiba pia kadhalika. Lakini hapa kati kwenye hizi siku mbili tatu watu wajaribu kuleta, wewe ndio kwa msanii, kwa inabidi kuleta maswali pia ya usanii kama mwanamuziki ambaye unatunga vizuri, Dance Kikuko, my favorite song kutoka kwako.
Yeah.
Watu wanajaribu kushindanisha kwamba Mbosso bana na Harmonize wanataka kushindana. Hii imekaaje kwa kibiashara kama mwanamuziki? Unaona ni sawa wasanii wawili kutoa ngoma wote wana ukubwa wao kutengeneza na siku moja?
Mimi nafikiri kama mmoja wapo atakuwa anataka kushindana na mtu atapotea. Kwa sababu mimi nafikiri Mbosso no, Wasafi bwana Wasafi wanajua strategy za muziki, umeelewa? Ni tofauti na watu wengine. So hata kama anataka kushindana hawezi kushindana bro. Wewe hata uje na album yako ujifanyeje, sio ujifanyeje fanyeje, yani hamna, yani unaelewa? Watu wanajua strategy za muziki ilivyo, ulivyo, yani wanafuata strategy.
So inawezekana katika hizi EP na album kuna mmoja wapo lazima atapigwa za uso.
EP kali, EP kali. EP kali.
So ina maana kuna mmoja hapa ameingia mtumba vibwengo.
Kama nilivyokuwa nataka mimi kuzindua hapo nikaona nitulie pembeni, mwache Mbosso ajiendee na EP yake nimalize nifanye mambo yangu.
Okay.
Mtungo vibwengo lazima.
Bana, hivi ile Romy Johnson ulikuwa unamtania ama ilikuwa ni serious kwamba amesimamisha Wasafi?
Wao mwana
Hapana, pia tujamuona, pengine labda iko njiani.
chama la wana hilo.
Kwamba tayari kwamba Romy out, yuko ndani ya mjengo Romy.
Nini chama? Akachomoka. Yuko Dubai, yuko Dubai anafanya zake show. Mimi yupo bwana.
Yupo.
Wewe umemuona?
Sijamuona, lakini anasema yupo, katangulia mwenye kampuni akatimuliwa.
Hivyo. Ana kampuni. Ndio alikwambia ana kampuni.
Yes, Vice President bwana.
Wa wapi?
WCB Wasafi.
Kumbe. Ah, kumbe. So tena DJ wa Diamond.
Lakini pia kwenye bio yake pale kaandika Vice President Wasafi.
Ah, DJ wa Diamond.
Yeye pia. Sibishani na maboya.
Niko kwa Mbosso pale nimetulia.
Tumalizie basi sibishani na maboya.
Kabisa. Bana, acha tuende ndani kidogo.
Wewe kuna swali.